Hatuwezi kukubali kwa raundi 12. Yaani kimsingi ni kwamba hata nusu ya msimu bado hatujafika. Raundi 12 wanaongoza ligi. Yaani Yanga ni kama mwanafunzi ambaye anafaulu mitihani ya majaribio alafu anafeli NECTA. Mwacha aongoze ligi, muda utafika Simba Sports tutakaa kileleni. Tumemzoea kukaa kileleni. Yaani ingekuwa timu nyingine mfano labda Kagera hivi ama Biashara ama Mtibwa ama sijui nani yuko juu pale, tungeshtuka huu msimu huu amekuja na surprise. Lakini Yanga msimu uliopita nyakati kama hizi alikuwa kileleni, lakini mwisho wa siku walitupigia makofi machampion, na msimu huu inakwenda kujirudia. Taarifa rasmi kwamba Simba itahakikisha inapambana kwa ajili ya kuwatibia wagonjwa hawa. Taarifa ni kwamba katika majeruhi wale sita, watatu wanapewa rufaa kutoka hospitali ya wilaya ya Kahama wanapelekwa hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo watu wetu wa Simba wako pale wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa sawa. Uongozi wa juu wa klabu ya Simba utahakikisha unafanya kila kitu ili kuwapa faraja mashabiki hawa kwenye nyakati hizi ngumu. Na mechi ya kesho tumeshawaambia wachezaji, mnaona watu wanaumia kwa sababu wanakuja kuwafuata nyinyi, hawana wanachohitaji hawa zaidi ya faraja, zaidi ya ushindi. Na wachezaji wa Simba wametuelewa, na kesho kwa amri ya Mwenyezi Mungu watawafuta machozi.